Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION BabaLevo ameambulia matusi, yaani unaambiwa mara baada ya kuweza kuigusa kaunti ya ANJELLA, of course kuigusa pia kaunti ya Harmonize, Mwijaku ameshindwa kujizuia, lakini mashabiki wamemimina matusi kama mvua. Kilichojitokeza, mimi ningesema Mwana HAS_BILLION sina budi kuweza kumjuza vyote, kuanzia ANJELLA, BabaLevo, namna ambavyo alimzungumzia Harmonize, lakini mpaka mashabiki kuweza kuja na kuvurumusha jambo hili. Niwakaribisha wageni wote ambao ndo kwanza wamepata nafasi ya kuweza kututembelea hapa HBTV. Hakikisheni mmesubscribe, mmebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba niwapeleke moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION BabaLevo kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, siku ya jana aliweza kuandika ujumbe huu ambao uliweza kujitokeza na kuonekana kwenye akaunti yake ya Instagram. Kwanza aliposti picha ambayo mnaweza mkawa mnaiona, na mara baada ya kuweza kuiposti hii picha ambayo mnaweza mkawa mnaiona, hakuishia kwenye picha. Baadaye aliweza pia kusogeza maneno ambayo yalikuwa yanasomeka kama ifuatavyo. Aliandika, wimbo wa binti kigodoro kimekataa. Yani huko YouTube mambo yamegoma kabisa. Naona chawa kaamua aweke linki kwa bio yake. Wimbo wa binti kigodoro kimekataa. Yani huko YouTube chawa kaamua aweke linki kwenye bio. Sasa mara baada ya kuweza kuandika hivi, unaambiwa Mwijaku alishindwa kuvumilia kwa sababu yeye ndiye ambaye alikuwa ameweka linki kwenye bio. Na mara baada ya Mwijaku kuweza kukutana na hii posti, alikuja hapa akaandika ujumbe. Lakini kabla kuweza kuandika huu ujumbe ambao yeye alikuwa ameuandika, BabaLevo aliweza pia kusindikiza hii picha ambayo alikuwa ameiposti pamoja pia na caption nyingine pia. Kwa hii caption ilikuwa inasoma hivi: Hey, alipigaga views milioni 1 kwa siku bwana. Da! I said nimekubali, njia ya mwongo huwa ni fupi tena sana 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 sana. Then baadaye akasema hivi, e bwana, mashabiki wamerudi kwa bosi wao Alikay. Mashabiki wamerudi kwa bosi wao Alikay. Mara baada ya kuweza kuzungumza hiki ambacho alikuwa amekizungumza, baadaye Mwijaku naye akawa amekiona akasema siwezi kukubali kukaa kimya. Akaja akateremsha sana ujumbe mrefu. Mwijaku bwana aliweza kuungana na watu zaidi ya 1100 ambao walikuwa wameandika na wao pia jumbe zao. Mwijaku yeye aliweza kuja hapa akaweza kumjibu BabaLevo akamwambia hivi, hauoni aibu kushindana na mtoto kama ANJELLA? Wewe ni mzee mzima. Da, kweli uko na shida fulani kaka yake. Akaweka hashtag Mwambino, akawa amemalizana naye. Lakini BabaLevo baadaye akawa ameiona na yeye pia akasema, siwezi kukaa kimya pia, lazima na mimi nikujibu bwana, lazima nikujibu. BabaLevo naye pia akawa amekuja hapa akamwambia hivi, Mwijaku, kuna sehemu nimemtaja ANJELLA. Then baadaye akaja akacheka sana na watu wengi wakaja wakashambulia pia hapa. Kuna komenti zaidi ya 198 ambazo zilijitokeza na kuna komenti zaidi ya 125 ambazo ziliweza pia kwenda kumjibu Mwijaku kwa kile ambacho kilikuwa kimejitokeza. Sasa tunaambiwa mara baada ya BabaLevo kuweza kuongea vyote hivi ambavyo alikuwa amevizungumza, leo hii pia amerudi tena bwana. Mara baada ya kuweza kurudi, kuna watu ambao inaonekana labda wamefanya kitu mara baada ya yeye kuweza kuongea hivi. Baadaye akaja akaomba msamaha akasema, hey, sorry ndugu zanguni, sikujua kama mimi ni mkubwa kiasi hiki. No. Inaonekana kwamba maneno ya BabaLevo huenda yameleta impact kwenye mziki ambao ANJELLA alikuwa ameutoa. Inawezekana, we don't know that. Lakini kwa upande wa BabaLevo akawa amekuja akasema, bwana, labda huenda BabaLevo anamaanisha kwamba alichokuwa amekiandika ndo kitu ambacho kimeweza kusababisha vitu vingine kujitokeza. Lakini pia baadaye alikuja akaandika hivi, da, sikujua bila mimi hawaendi hawa jamaa. Yaani yeye anaamini ya kwamba yeye ndo sababu na ndo chanzo Cha Angella kuanza at least wimbo wake kuweza kuonekana, kwa sababu alikuwa ameshamaliza siku ana views wapatao 229K, na BabaLevo alikuwa amesema kwamba kuna siku ambayo alimaliza na 1.9K, kwa hiyo hakufikia hata robo. Then baadaye BabaLevo akaja akatia pia neno mara baada at least ya views kuweza kusogea na kuongezeka. BabaLevo akasema hivi, mtu wa diri kashafanya diri. Mtu wa diri kashafanya diri, na akaja akachia emoji za kucheka kuonesha kwamba e bwana alichokuwa amekiongea basi kimefanya kazi, kwa sababu alisema sorry ndugu zanguni, sikujua kama mimi ni mkubwa kihivo, basi nilichokiongea kimeweza kuleta hili ambalo limeweza kujitokeza. So moja kati ya vitu ambavyo mwana HAS_BILLION vimeweza kujitokeza, na of course BabaLevo akawa amezungumza hivyo, na baadaye mashabiki nao wakawa wamemwaga komenti zao, wamefunguka kweli kweli kwa kile ambacho wao walikuwa wamekiona na kwa kile ambacho pia wao wanakiamini zaidi. Kuna mtu anaitwa Official Idi anasema, BabaLevo, kwani hujui ukiongea wanafanyia kazi? Michael anasema, e bwana, ni nani huyo mtu wa diri? Anauliza swali kwa upande wake. Lakini pia Uncle Chinedu anasema hivi, can you just check my last video? You will love and love and you will know what I mean. Sasa yeye ameamua kutoa hayo maoni, nadhani ilikuwa ni kwa upande wake pia. Lakini sasa mambo yamekuwa ni mazito zaidi. Angella anazidi kupasua anga mara baada ya video ile kuweza kuganda na views 226,000. Leo hii viewers wanazidi kumiminika na video inazidi kutazamwa. Sijui baadaye kwa upande wa BabaLevo ataandika nini. Mimi kazi yangu kwa sababu ni kuhakikisha kuna kitu ambacho kinaondoka bila mwana HAS_BILLION kutambua. Nitakuwa nikizidi kugusogezea update ambazo zitakuwa zimejitokeza, na moja kati ya vitu ambavyo inabidi uweze kutambua ni kwamba BabaLevo amekuwa akisogeza habari nyingi sana ambazo mimi huwa nahakikisha kwamba hazikupiti. So make sure kwamba umesubscribe, umebonyeza alama kikengele na kisha tujumike pamoja pia kwenye hili like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kwa mjibu wa kile ambacho amekiandika BabaLevo, mwana HAS_BILLION, niambie kwa njia ya comment kwa upande wako wewe umelipokea vipi, lakini pia niambie ni kitu gani ambacho kimekupa airtime ya kuweza kuona na kufuatilia yale ambayo pia yamekuwa yakiendelea. Mimi kazi yangu itakuwa ni kuendelea kusogezea update ambazo nakuwa nimezipokea, na of course ni masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba hakuna kinachokupita kwa kubonyeza button ambayo imeandikwa subscribe na alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili tuweze pia kwenda sawa.
Usisahau kusubscribe, kulike na